Nikafanya tena uchunguzi mwingine kutaka kujua kama Bwana Sarai ni kiongozi bora, na pale nilipokuwa napita naambiwa Sarai tosha. Kwa hivyo nasimama nikisema kwamba kule naambiwa Bwana Sarai, afadhali Sarai kwa sababu hao wengine hawajatosha.
Mimi kwanza kwa majina naitwa John Walele. Mimi nasimamia area, mimi ni MCA Mungu akipenda tarehe 9 hapa Shimanzi King'orani Ganjoni Ward.
Wadawida damrohu wa Mwasinda. Bwana Yesu Kaso. Na kwa ndugu zetu Waislamu, alaikum salam. Alaikum salam. Asanteni sana. Salam alaikum. Asanteni sana. Nitaongea kwa kifupi sana. Asanteni kwa nafasi hii.
Usitoke hapa ukiwa una shauku kwamba Sarai hatakuwa gavana wa Mombasa. Ukishatoka hapa uko na ukweli atakuwa gavana.
Kwa hivyo Sarai gavana akiingia, tuomba tutafutie mahali pa stage ya Wataita.
Hivyo basi naomba kwamba gavana wetu atakapoingia, Gavana Hassan Sarai na timu yake, tuna imani kwamba tunaweza kufaulu kupata mambo ambayo yanatusaidia kama kina mama.
Hamjambo nyote. Kwanza kabisa na furahi kumwona gavana wangu mtarajiwa Bwana Sarai.
Wadawida hoye! Wadawida moko moko mana vere mao sere ekwaini. Haya, hata mimi nimejifunza kwa leo. Majina ni Wakili Fatma Wachia Barayan.
Wadawida hoye! Mwasinda mana. Asante sana kwa wale ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zetu Waislamu, kama ndugu yangu Janet anaposema walaikum salam. Mimi mwanzo kabisa ni kumshukuru ndugu yangu gavana wa kwanza na gavana atakayerudi kuwa gavana wa Taita Taveta, ndugu yangu John Mruttu, kwa kuja na hii fikra kwamba baina mimi na yeye leo tufanye kikao cha ndugu zetu wa Taita na ndugu zetu wa Taveta wanaokaa ndani ya Mombasa. Na sababu kubwa leo tunawazungumzia moja kwa moja, sio kwa vile ni ukabila, lakini sisi kama wapwani, tukiwemo Mijikenda, tukiwemo Wataita na tukiwemo Wataveta, sisi pia tuko na maslahi na sisi si raia nusu wa hili taifa la Kenya. Wenzetu wanajipanga kila siku, lakini sisi tukijipanga tuambiwa mambo mengi. We are an interest group. Tuko na maslahi ndani ya pwani, tuko na maslahi ndani ya Mombasa, tuko maslahi ndani ya Kenya, na hatuko kwa hii Kenya by accident, hatuko katika hii Kenya by invitation. Sisi hatuwezi kuwa kila siku tunaomba wa marais na wakuu wa serikali watufanyie sisi favors. Sisi tunawaambia either mufanye ama tutapambana na nyinyi. Haiwezekani kuanzia mwanzilishi wa taifa la Kenya hayati Kenyatta achukue Wataita waweke katika kipande kimoja cha Taita Taveta wajiibie mashamba, alafu sisi watoto wao na wajukuu wao hatuwezi kuyazungumzia hayo maafa. Haiwezekani leo Mtaita na Mtaveta anakaa ndani ya Taita Taveta ambapo mnyama ana haki zaidi kuliko Mtaita na Mtaveta. Haiwezekani sisi vijana wenu tuliorithishwa hizi dhulma tukarithisha watoto wetu. It must stop. Na sisi tutalimana na mtu yoyote who tries to test the will ya watu wa pwani. Tuko na idadi, Nani amewaambia nyinyi Wataita hapa ndani ya Mombasa nyinyi ni minority? Nani aliwadanganya kwamba you are a minority? You count katika hii Mombasa. Kama vile Wamijikenda count, kama vile mtu yoyote ndani ya Mombasa count. Wataita na Wataveta katika voter register wako na kura 40,000. You are not a minority. You just need to make your vote to count. Hii kura yako lazima ihesabike. Hawa watu wametuambia sisi ni marginalized, wakatuweka kasumba ati sisi tumetengwa, ati sisi watu wa pwani ni watu wa kuongojea nazi kuanguka, ati sisi ni wavivu, ati sisi hatujasoma. Na sisi tuwajua hizi zote ni zile kasumba zinawekwa ili mtu akunyang'anye. Wakaja wakachukua nazi zetu tukiwaangalia kwa macho, na twajua hizo nazi ziko wapi. Na sasa mimi na Murutu na wengine kina Mvurya tutaziendea hizo nazi, twajua ziko katika nyumba ya nani na katika mlango wa nani. Sisi nataka kumshukuru sana Mrutu, nataka kumshukuru dadangu Haika, yeye na kina Mohamed Ali ambaye leo ametoa udhuru kwa vile mtoto wake hajisikii vizuri. Wao ndio walianzisha hili vuguvugu la Hustler Nation kuhakikisha tumejitoa katika minyororo ya yule mzee wa vitandawili, yule ambaye kwa halaiki sisi tulimpa kura zetu, lakini akienda kushirikiana na wezi wale waliotuibia haki zetu, wale waliotuibia mashamba yetu, wale wananyanyasa watu Taita Taveta, wale sasa watoto wao wamekuja kuiba bandari yetu. Ati sasa anakuja kutuomba kura zetu ili awalinde hao mafisadi na mabwenyenye. Sisi twamwambia huyu mzee wa kitandawili, wewe na machungwa yako twakuweka katika wheelbarrow, twakurudisha kwenu ili tuweke Hustler Nation ndani ya pwani. Hatukukupa sisi kwa mapenzi tu, hatukukupa sisi kwa vile wewe ni jamii yetu. We are not your tribesmen. Tunkupa sisi kwa vile sisi tuko na maslahi yetu. Sisi si ngome yako, hii ni ngome ya watu wa pwani. Kura ni za wapwani, idadi kubwa ya kura ni zetu. Vipi iwe ngome yako ama bedroom yako? Na nyinyi Wataita, nyinyi Wataveta, nyinyi Mijikenda, na nyinyi wa mnaoishi hapa Mombasa kwa maslahi, nyinyi lazima mumwambie Raila hii si ngome yake, hii ni ngome ya maslahi ya watu wa pwani, na pale maslahi yetu amekwisha na yeye, yeye tunampeleka nyumbani. Vipi mimi leo Hassan Sarai mtoto wenu naweza tukanwa na mtu akiniambia wewe kama huwezi kumuunga Raila mkono, wewe huwezi pata. Hii ndio kwetu. This is our last line of defense. Sisi hatuna pengine pa kwenda. Sisi tuko hapa. Sisi tuko ndani ya pwani. Huwezi wewe kutoka mahali popote ukaniambia mimi nisipomuunga Raila mkono mimi nitaanguka. Mimi nakuhakikishia watu wa pwani wamekuwa wakali, tutamwangusha Raila. Ujue sisi tulikuwa tunaungana na Raila kwa maslahi yetu. Sisi nimekuja hapa manake siasa yetu ya leo si siasa peke yake, ni kuhamasishana na kuelimishana. 60 years Mwangura, 60 years, miaka 60 ya uhuru wa hii Kenya. Wazazi wetu wanapeleka memorandum ile ile, wanampelekea Kenyatta wa kwanza memorandum, haki zetu, mashamba yetu, ID, elimu, marginalization na kadhalika. Wazee wetu wakampelekea Kenyatta huyu Moi marehemu hayati, yale yale. Tukamaliza yeye, tukaenda kwa Kibaki marehemu hayati, mashamba yetu, watoto wetu, ID yetu, twauliwa kiholela, twanyanyaswa hivi na vile. Tukamaliza tukaenda kwa huyu macho mekundu, ni hayo hayo. Na huyu akatufanya sisi yani ni wepesi sana. Yeye na marehemu babake alikuja akaiba mashamba yetu. Yeye, sisi hatuna mashamba ya kahawa, sisi hatuna mashamba ya majani chai. Mashamba yetu ni bandari yetu, ni bahari yetu. Yeye akaichukua kuipeleka shambani kwao Naivasha. Alafu unakuja hapa unatuuzia sisi kitandawili. Wewe kwenu mwenyewe huwezi kuuza kitandawili, vipi sisi tununue kitandawili?
Akaja hapa akatuuzia, na wale walioshirikiana nao ni watoto wa kipwani walafi, greedy young men with no education, madevu mingi bila akili. Wakashirikiana nao kwa maslahi. Akajifanya wakati ule ati yeye ni mkombozi, kumbe yeye na ndugu yake Abu walikuwa ni watu hawajakinai, maskini ambaye aliyopata mpaka matako yakaliambwata akajisahau. Badala ya kuwa na uadilifu, kukumbuka pale ulipotoka, kukumbuka pale wenzako walipo, kukumbuka pale pwani iliyopo, ukaweka mabango yako, ukaichukua poti ukaipeleka Naivasha, na wewe ukapata maslahi yako. Vile ulivyofanya, sisi pia na kikaragosi chako, yule kijana wa mapicha wa kuuza sura bila ya sera, tutawaangusha, poti itarudi na mtalipa fidia kwa yote mlioleta kwa wafanyabiashara na wakazi wa Mombasa. Sisi ni kile kizazi ambacho lazima kiamshe watoto wetu. Wataita, Wataveta, Wamijikenda, wa Pwani, you are not half citizens ya hii nchi. Mimi nilikuwa kiongozi mwa wanafunzi katika Moi University, na nilipokuwa naangalia ni yupi kiongozi wa wanafunzi aliyokuwa aliyowika, aliyebobea, ambayo sote tunamwangazia, alikuwa ni Mtaita Mwandawiro Muganga. Katika majeshi tulikuwa na watu wetu ADC kina Brigedia Mrashui, Mwashengwa Mwachofi, majina makubwa na wengi. Alafu nani leo anataka kuja kutuchezea sisi? Huyu mzee wa kitandawili achukue mmoja aliochonga degree hapa, achukue mwingine aliochonga degree hapo, alafu azamishe kaunti zetu. Sisi twamwambia safari hii utaona Wataita, Wataveta, Wapwani wakipigia maslahi yao. Taita Taveta ilisifika sana Mruto alipokuwa governor. Wacheni tuseme ukweli, Taita Taveta ilibobea Mruto alipokuwa governor. He respected himself. He respected watu wa Taita Taveta, na Taita Taveta watu wakaona manufaa ya ugatuzi. Ndugu yetu mwingine Salim Mvurya ambaye ndio kiongozi wetu ndani ya pwani wa UDA, mwangalieni alivyofanya kuwapa watoto ilmu so as to give them a fighting chance. Akajenga chekechea 598, akaweka bursary scheme kuhakikisha mtoto yote wa Kigiriama, wa Kiduruma, wa Kidigo na wale pia wanaokaa pwani na wanaokaa Kwale wamepata education. He has given them a fighting chance. Lakini angalia huyo mtu wenu aliochonga degree. Wajua anasema kusoma ni kama mimba, siku moja itaonekana tu. Angalia alivyofanya. Na hawa ndio watu wetu wanapenda kuwachukua, wale ambao wanataka kutudidimiza sisi, manake wanajua limitations zao. Pwani itakayokuja, la angekuwa huyu Mruto leo yuko for a second term, leo Taita Taveta would have been a different county. Mumepoteza miaka 5, msikubali kupoteza na kuangamizwa tena miaka 5. Hapa Mombasa sisi tunawaambia nyinyi wale ndugu zetu wa Taita Taveta ambao najua pia wamekuja hapa Mombasa, tumepoteza 10 years. Wakati Mvurya anajenga shule, anajenga barabara, jamaa anaita Chris Brown, anaita Ali Kiba, anachonga madevu. Angalia pale tulipofika leo. 10 years mumepoteza umri wenu. Na hapa hakuna mtu ambaye amekuja hapa kwa starehe na ngoma. Watu walioko Mombasa wote wamekuja hapa kuhustle, wamekuja hapa kutafuta maisha ya watoto yao, kuwapatia watoto wao fursa ya maisha, kujipatia wenyewe afueni ya maisha. Wengi wetu waliokuja hapa ni maskini, waliogura makwao, wengine hata 1000 kilometers. Ndio nawaambia wale watu wanaompigia Raila na watu wake bila kufikiria, nyinyi mkuje kutoka mlipokuja kilomita 1000, kilomita 1500, alafu mrudi hapa muendelee na ule ule umaskini. What was the purpose of your immigration? Ulikuja hapa kufanya nini? Sisi hapa ndio nawaambia kila mtu hapa, sisi tunataka ku create ile mji unaitwa Hustler City.
Ambapo tutampa kila mtu fursa. William Ruto akileta kipochi chake cha Hustler Fund kuweza kuweka msingi wa kibiashara. Mimi kama Hassan Sarai nikiwa katika county government ya Mombasa nitaongeza biashara fund ya bilioni 2 ili watu wafanye kazi, tuzae matunda ya watu. Wewe mama mboga, wewe mtu wa bodaboda, wewe mama wa saloon, wewe mama wa matatu, wewe ambaye unauza katika soko, wewe ambaye unafanya mtumba, na Raila tutaendelea kuvaa mtumba, weka vaa ile unataka. Tutaendelea kuuza mitumba. Wale watu ambao wako katika M-Pesa, wafanyabiashara wadogo wadogo wote, wale kina vijana wako katika vinyozi na kadhalika. Sisi twajua changamoto zenu because we have been there.
Unaona na makamera ukinunua duplicate, kama ni 4 hours unapata 2 hours.
Sisi si watoto wa matajiri, sisi hatukuzaliwa Nyali, sisi tulizaliwa katika mitaa ambayo ni duni, yanaitwa informal neighborhood, yanaitwa mitaa ya kimaskini. Sisi twajua wengi wenu mko na mafikra ya kuanzisha biashara, lakini wengi wenu mnasema hamuna upaji.
Ona kama Panasonic, mimi niko na kamera mbili za Panasonic, siwezi pata original. Original itoka ya Ulaya na ukila transportation unapata ni kama $100.
You have no working capital. The Hustler government itachukua zile pesa za kule juu ambazo zimejenga infrastructure ikaibwa na watu wachache.
Transportation peke yake. Sasa mpaka ukuwe na mtu kule akuchukulie,
Tutukue hizo pesa tuwapatie nyinyi upaji ili mfanye biashara yenu.
apeane vipi ama
What is the problem? Kwa nini mnachukia Ruto kwa kusema hiyo? Mnataka kuweka watu wawe nyonge mpaka lini?
hii ni
Mnataka watu wawe maskini mpaka lini?
5 point,
Sisi tutaleta huo upaji na mimi nitaongeza katika huo upaji ili tuweze kuwapatia watu fursa ya kufanya biashara.
power bank yangu ni 5, lakini which hii bado inaweza run.
Mkifanya biashara kutakuwa pesa katika uchumi, tutapanua uchumi, tutachukua kodi zaidi na tutaweza kutoa huduma kwa zaidi.
Na which mean hata zile za adapter za kamera unaweza fanya modification, ukakata.
Hiyo ndio ile kitu tunataka kufanya kama Hustler Nation.
Kuna hii alafu iko na cable.
Tumesema tutaangazia masuala ya afya.
Lakini sasa ile cable sasa itaingia kwa power bank, ndio tutaikata, ndio nikuwe na ile nichome USB.
Vile ndugu yangu Janet tumesema Ruto alikuwa akitibu watu bure. Kaunti zote katika chini ya uongozi wa Hustler wataweza kutibu watu bure. Tuta restructure ile National Hospital Insurance Fund. Tutahakikisha watu wamelipa mapato yao kwa kiwango cha mapato. Kama wewe unapata milioni 1 unalipa zaidi, kama upati kitu ulipi kitu. Tutachukua ufadhili huu tutapeleka moja kwa moja kwa hospitali ili tuhakikishe hospitali zetu ziko na madawa, ziko na wahudumu na kila Mkenya ameweza kutibiwa bure. Na mimi hapa katika Mombasa nitahakikisha katika hizi hospitali wahudumu katika sekta ya afya watatibiwa bure. Hakuna wahudumu watapatiwa mshahara wao ili waweze kutibu watu na wahudumu kwa hali ya juu. Kwa hayo ndio nimekuja hapa niwaita jamii ya Wataita na Wataveta, because sisi tuko na kura. Sisi na nyinyi tukiwa Mijikenda, tukiwa jamii nyingine, Mount Kenya, tukiwa Waluhya, tukiwa Wajaluo, tukiwa Wakisii, tukiwa watu kadhalika wa kadhalika, sisi tuko na kura. Tukiziweka mchango za hizi kura, tunaweza kuleta ule uongozi tunaotaka. Na mimi nimetiwa moyo sana, Mama Mariam, if you are on this stage, you should not talk. Kwa hivyo, kwa yale ambayo mimi nataka kufanya, mimi nilikuwa nataka kuhakikisha tumekaa chini tupange serikali pamoja. Tayari tuko na watu ambao tunataka kuwaweka pamoja ili kuwajumlisha, ili tuweze. Tuko na ndugu yetu Walele. Kama politics is interest, mkipigia Walele atachunga mambo yenu. Tuko na ndugu yetu Mwinyifaki Mwasi ambaye atakuwa ni MCA upande wa Miritini. Sisi tumehakikisha kila mtu mwenye kura pia atachaguliwa ndani ya Mombasa. Tulikuwa na mama mmoja kipenzi chetu anaitwa Nancy, Mama Nancy Mwashumbe. Tunajua ile kitu tunafanya, tunazungumzia candidates wetu wenye asili za Kitaita. Tafadhali Nancy Mwashumbe ambaye Kachumbo bwanake yuko hapa. Bwana Kachumbo, nimekuona. Huyu ni bwanake marehemu Nancy. Nancy alikuwa ameenda kuzika ndugu yake, alikuwa anasimama chaani, na yeye pia akapata accident, Mwenyezi Mungu akamchukua. Lakini alikuwa amekuwa na big influence katika maisha yetu.
Alikuwa na big influence katika Hustler Nation. Alikuwa ameleta athari kubwa katika siasa yetu. Tukasema her efforts will not be in vain. Tukakubaliana na William Ruto kwamba tutachukua msichana wake ama yule atakayependekeza kama familia, na tumweke kama nominated MCA, na tutampa yeye nafasi ya kwanza kuchaguliwa kama MCA katika listi yetu ya MCAs wa Mombasa. Ukipigia kura MCA wa Mombasa, ukimpitisha MCA, umempitisha ndugu yetu mdogo Florence Kachumbo, mtoto wa marehemu Nancy. Na hii nilimwambia, na vile vile William Ruto alikuwa ameahidi mama mwingine Miraji atakuwa number 1. Miraji tuliposema tuweke mtoto wa Nancy Florence, tukamchukua Miraji tukamweka katika National Assembly. Kwa hivyo sisi watu wa Mombasa tumeweka mtu katika National Assembly number 3, number 4, na yeye pia atachaguliwa indirect elections awe MC ama awe mbunge maalum ndani ya National Assembly. Hii ndio serikali yetu. Uliza. Oh, asante. Unataka kuamkua watu kidogo? Hebu amkua dakika moja.
Wataita hoye! Ninataka kushukuru gavana wetu kwa hii nafasi amenipatia, na ningependa kuwahimiza kuwa Wataita tumeamua tunaenda mbele na turudi nyuma. Chama ni UDA, gavana wetu ni Gavana Sarai na president wetu ni Ruto, au sio? Aya, sawa, asanteni.
Huyu anatosha kuwa MCA ama hatoshi? Nani watampigia huyu kura kwa kuwapigia MCA wetu? Kwa hivyo namtakia heri na nimemwambia babake, you will need to guide her. Mimi niko na hakika MCAs wetu ndani ya UDA watachukua nafasi zisizopungua 20. Therefore she will be in that MCA. Na nyinyi jamii ya Wataita mtakuwa mkimpa yeye pia agenda zenu that are specific to you. Yale mambo ambayo wameangazia hapa, nimemsikia Walele anasema tunataka stage. Nimemsikia Walele anasema tunataka stalls kule Kongowea na kadhalika na kadhalika. Hayo ndio yale mambo yatawakilishwa katika bunge letu la County Assembly, na tutaweza kuhakikisha tumewapatia fursa na tuangazia mambo yenu na maadili yenu. Na mwisho kumalizia, sisi tumejiunga na muungano wa Kenya Kwanza na chama chetu ni UDA. Baadhi yetu tuko ndani hapo na Ford Kenya, tuko ndani ya hicho chama ANC, tuko na wale watu wanaitwa Tujibebe. Hata kuna ndugu yetu anaitwa Elisha Kilale anasimama na nitampatia fursa naye aamkue kama senator. Tuko na vile vyama vingine inaitwa Chap Chap, kuna ile ingine inaitwa PA, kuna wengi. Sisi tunaomba kura. Sisi tumeshirikiana kushinda wale watu wa kuzimia. Wale watu wa kuzimia ni wale wale wanajaribu kuhifadhi maslahi yao. Watu waliokwenda Taita Taveta wakawaibia watu wa Taveta na Taita madini yao. Wale wamewapatia ambao wamekataa kuwapatia watu wa Taita na Taveta mapato kutoka mbuga za wanyama. Wale ambao wamekuja kwa ndugu zenu ndani ya pwani wakaiba mashamba yao. Wale ambao wamekwenda wakachukua bandari yetu wakatufanya sisi tuwe maskini, wakazidisha ufukara, wakazidisha na ukosefu wa usalama kwa vijana wetu. Wale ambao wametuweka sisi na wametupatia madawa ya kulevya. Wale ambao wanabagua watu wetu katika masala ya ajira. Ile serikali ya chungwa bovu ambayo haikuleta maji ndani ya makazi yetu ndani ya Mombasa. Ile serikali ya chungwa bovu ambayo haikuweza kuleta huduma za afya na madawa katika hospitali. Wale watu ambao kukinyesha tunapata mifuriko. Wale watu ambao walihakikisha badala ya kutuletea elimu wakatuletea Chris Brown na yule Ali Kiba. Wale watu ambao wamehakikisha watu wetu wamekaa katika ukosefu wa usalama. Wale ambao wanachukua watoto wetu wanawaua kiholela, tunawapata katika mito. Wale watu ambao wamekuja pwani wakaimiliki wakaleta jeuri, wanafikiria sisi ni watu wa kucheza lele mama na sengenya. Wale watu waliotufanya sisi wakatia kasumba kwa watoto wetu kwamba sisi ni watu wavivu ambao hatusomi. Wale watu ambao wametunyima elimu yetu. Wale watu ambao wametunyima ajira zetu na nafasi zetu katika serikali.
Wale mzee yule wa kitandawili ambaye ameshirikiana na watu ambao wametudhulumu hapa ndani ya Pwani, ambapo serikali zake zote za NASA zilinaswa bila ya maendeleo yoyote. Ukiangalia sisi tuko na Mruttu, sisi tuko na Mvurya, sisi tuko na Kingi, sisi tuko na Haika, sisi tuko na ndugu yetu Aisha Jumwa, tuko na ndugu yetu tall and beautiful women rep wa Taita Taveta Mizigi Haika. Sisi tuko na Hassan Sarai, sisi tuko na Hamisi Mwaguya, sisi tuko na Fatma Barayan, sisi tuko na Shalo, tuko na majina makubwa matukufu katika masala ya kisiasa. Wao wako na ile Joho, sijui yuko Mboko, sijui yuko Bedzimba, sijui huko huyu jamaa huyu outgoing governor yenu anaitwaje? Wa Taita Taveta, Samboja huko, sijui na watu kama hao, sijui kule, sijui wako na nani, sijui wako na Mng'aro, sijui uko na. Tukiwaambia sisi ndio tutawatetea na tutaleta mageuzi, na sisi ndio tutasimamia ahadi za pwani na maslahi ya pwani, na wale wawaambie hivyo hivyo, mtamwamini nani? Nyinyi wenyewe muangalie zile timu. Timu za kisiasa ni kama timu za mpira. Si rahisi kufikiria kwamba Harambee Stars itaifunga Brazil, na sisi si rahisi kufikiria timu kama hii iweza kufunga ile ya wale iweza kuwafungia nyinyi mabao. Wametufunga own goals mingi sana. Wao ndio walipeleka poti yetu, wao ndio walituletea hii dhulma. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kwa unyenyekevu kuwaomba kura zenu, kuwaomba ushirikiano wenu, kuwaomba dua zenu na maombi yenu. Mimi kama Hassan Sarai, miaka yangu yote kuanzia niwe miaka 19 katika chuo kikuu cha Moi, nimepigana haki za kibinadamu, tumetetea Wakenya kikatiba, tumeleta uwajibikaji ndani ya Mombasa, tumetaka mazuri kwa watu. Mimi mwenyewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mapenzi yake nimepata mazuri, na mimi niko na hakika wenzangu wote have an equal opportunity. Sisi na kina William Ruto twajua ile ngazi ya kwenda juu iko wapi, na we want to provide that ladder to everybody else to get equal opportunity katika taifa la Kenya. Wale wengine ni watoto wa kuangukia, sio wa kujitafutia. Wamepata mashamba kwao ya uwizi, wamepata pesa za kiholela. Hata wale maskini waliopatiwa fursa, badala ya kuhudumikia watu wakaanza uwizi, wakaweka watu wao katika umaskini zaidi, wakaleta dhulma zaidi, wakaleta mambo mengi zaidi ambayo yametudidimiza sisi chini zaidi. Sisi ndio tunataka kuleta ukombozi ndani ya Mombasa na Pwani. Tunataka kuhakikisha tuwe hii kizazi chetu cha kina Mruttu na sisi kiwe golden generation, tuweze kuleta Mombasa mpya na Pwani mpya, Taita Taveta mpya, so that watoto wetu na wao wajivunie. Na sisi tumeingia katika Hustler Nation kama wabuni wa Hustler Nation na UDA. Vile William Ruto anaendelea kutoka baada ya term mbili, by God's will, Pwani will run its first presidential candidate in 2032. Tuhakikishe huyo tumempeleka mbele na ashinde. Mvurya leo is presidential material. Mruttu after his second term is presidential material. Ndugu zetu kule katika Taita, Kwale watachagua mama Achani, presidential material. Tunamchagua ndugu yetu kule katika Kenya Kwanza, anaitwa kule Tana River, anaitwa Dado, presidential material. Kule Lamu tunachagua presidential material. Hapa Mombasa kwa uwezo wa Mungu, mimi pia ni presidential material. Tupatieni hii fursa, build us to build you so that sisi pia we are competitive in this country. Hawa watoto wetu wasiambiwe hawezi kusimama kwa vile hawana kura, kwa vile hawana kabila. Watakaguliwa kwa uwezo wao na maadili yao, on their performance and their capacity. Sisi tuko na imani hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu wa Taita na Wataveta, nimeshukuru sana kwa fursa hii ya wenu kuja hapa kutusikiza na kubadilisha fikra. Sisi hapa Mombasa, mimi niko na imani tutaweza kushinda. Mimi mwenyewe nashindana na mtu ambaye ni kikaragosi, mradi wa wale ambao wanataka kujilinda mali yao na uwezi wa bandari. Anauza picha Na sura bila kuuza sera. Mimi sina jina kama lake ambalo naweza kutumia nikasema Omar Sarai. Mimi najiita jina langu in first name Hassan Omar. Mimi situmii jina la baba, mimi natumia uwezo wa baba na uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wangu mwenyewe, na nyinyi ndio nguvu zangu. Kwa hivyo mimi nawaomba sana mtusaidie ili pia watoto wetu wawe na fursa hiyo hiyo ya kuwa magavana na nafasi nyingine katika Kenya. Alafu sasa nikutia fursa hii, wacha pia ni watu wanapenda kuangalia kama tumekubaliana. Kama tumekubaliana hapa Wataita na Wataveta kwamba rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya kwa uwezo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu atakuwa William Ruto, tuone kwa mikono. Kama tumekubaliana, mimi wacha niwaambie huyu deputy yangu anaitwa Selina James Maitha. Marehemu ndugu yake ndio wakati mmoja alikuwa simba katika hii pwani. When Karisa Maitha lived, when Karisa Maitha rode, others obeyed. Alipokuwa Maitha hai, hakuna aliyeweza kutuchezea sisi. Na mimi nimemwambia ile damu ya ndugu yake iliyompeleka akawa yeye ni mtetezi wa pwani, ndio ile damu sisi tutakuwa nayo. We shall relive the Maitha legacy. We shall relive the Maitha moment. Tutawatetea wapwani, tutahakikisha tumekuwa na wapwani wakati wote. Nataka kumwambia wale ambao watanipigia mimi na dadangu Selina Maitha kama governor na deputy governor wa Mombasa, tuone kwa ishara zenu za mikono. Asanteni sana. Alafu tuko na ndugu yetu Mwaguya. Mimi nilikuwa senator. I know the role of a senator. I know the intellect of a senator. I know the temperament of a senator. I know the education requirement of a senator. I know what a senator has to be. Mimi nauona huo useneta huko kwa mtu mwingine isipokuwa Mwaguya. Na waomba mumpe Mwaguya kura zenu za useneta. Tuone kwa mikono wale watakaompigia Mwaguya awe seneta wetu watatu katika Mombasa. Kuna ndugu yetu Fatma Barayan. Fatma Barayan, kwa nini sisi tunamuunga mkono huyu dada yetu mdogo 30 years old, wakili of the High Court of Kenya? Ni sababu moja, tunataka atoe kielelezo kwa wasichana katika hii nchi, katika Mombasa yetu, that girls' position is not only in the kitchen. The girls have a right to political opportunity and political participation and representation. Kwamba the girl child na yeye halelewi tu kuolewa, analelewa awe a productive and resourceful citizen wa taifa la Kenya. Mimi niko na imani Fatma atakaposhinda, wasichana wengi pia wataingia na imani kwamba they can make it to the top. Na waomba watu wa Mombasa tumpigie Fatma Barayan. Na ni wangapi wanasema ni Fatma Barayan kwa mikono? Asante sana. Alafu nataka kumwangalia ndugu yetu Shalo, kama vile ndugu yetu Hamisi Mwaguya alivyosema, hichi ndio kiini, hichi ndio kiini cha poti yetu. Tunataka mtu atakayemsaidia William Ruto kurudisha hii poti na huduma zake. Tunataka washirika wa William Ruto watakaobadilisha sera, tulete serikali ya bottom up. Kwa hivyo sisi watu wa Mvita lazima tumpitishe Shalo kama tunataka kweli kupata poti na huduma za poti na kiini chetu cha uchumi. Wangapi wale wanatoka Mvita wanasema Shalo tosha, tuone kwa mikono. Haya, leo huyu kijana alisema tutafute mahali ambapo huu mkutano, kwa vile yeye ndio coordinator wetu kwa masala ya Wataita, akasema atutafute mahali ambapo mkutano utafanyika ndani ya Shimanzi ili aoneshe ngome yake kwamba yeye pia ni kiongozi wa kuaminika, kwamba yeye ni kiongozi mwenye sifa, na yeye sisi tukatii amri yake. Mimi nilikuwa sijui kuna club inaitwa Mission to Seamen, nilijulishwa na Walele, na tukaja hapa ndani ya Shimanzi kufanya huu mkutano. Na mimi nawaomba watu wa Taita, nawaomba wa Taveta, nawaomba watu wa Shimanzi, kama tunataka kuleta mageuzi ndani ya County Assembly, na kama tunataka kuwa na uwakilishi, tunataka tumpigie ndugu yetu Walele, awe John Walele wapi, awe MCA wetu hapa ndani ya Shimanzi. Hayuko eh? Haya, akija. Wacha pia niwatambue baadhi ya wagombea wetu ndani ya Mombasa. Tafadhali msimame niwajulishe. Tuko pale Na mbunge wetu kwa mapenzi ya Mungu, mbunge wetu wa Likoni si mwingine isipokuwa mtoto wa marehemu Mwahima, ndugu yetu Mohamed Mwahima ndio anapeperusha bendera yetu ya UDA ndani ya Likoni. Tuko na ndugu yetu Isaac Malila, huyu ndio anapeperusha bendera yetu ya UDA ndani ya Changamwe constituency. Tuko na ndugu yetu Mbarak Hamid, huyu ndio anapeperusha bendera yetu ndani ya Kisauni constituency kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tuko na ndugu yetu hapa anaitwa Wanyama, huyu anatetea kiti huko Jomvu Kuu. Tuko na ndugu yetu pale Juma Kapsa, yeye ndo anapeperusha bendera yetu ndani ya Bamburi Ward. Tuko na ndugu yetu pale anaitwa Richard Karani, yeye ndo anapeperusha bendera yetu ndani ya Jomvu Kuu. Tuko na ndugu yetu pale Mgandi Kalinga, yeye ndo anapeperusha bendera yetu huko ndani ya Mtongwe. Tuko na ndugu yetu anaitwa Amani Tinga, huyu ndo anapeperusha bendera yetu huko Magogoni. Tuko na MCA wa kudumu, huyu ndio aliyotuambia Joho anaiba, na ni kweli tukaona Joho anaiba. Huyu ni ndugu yetu anaitwa Charles Kitula, MCA wa ODM. Kwa mapenzi ya Mungu sasa atachaguliwa MCA wa Freetown kwa tikiti ya UDA. Tuko pale na ndugu yangu anaitwa Amunga, yeye ndo anapeperusha bendera yetu huko ndani ya Kipevu. Niko na ndugu yetu anaitwa Robert Bogita, yeye ndo anapeperusha bendera yetu huko ndani ya Port Reitz. Tuko pale na ndugu yetu Ali Boga Ali. Asalala. Kwani wewe unaleta mpaka pressure group hapo? Huyu ndo anapeperusha bendera yetu airport. Tuko pale na Salim Suleiman Sulenga, yeye ndo anapeperusha bendera yetu huko maeneo ya Timbwani. Tuko na mama yetu Amina Juma Kamonde, huyu ndo anapeperusha bendera yetu huko mahali Shika Adabu. Tuko na ndugu yetu kijana mdogo Salim Saleh kwa maarufu Zilala, yeye ndo anapeperusha bendera yetu hapo Likoni Ward. Tuko na ndugu yangu anaitwa Salim Abdalla Salim, kwa maarufu anaitwa Kuuza, huyu ndo anapeperusha bendera yetu huko Bofu Ward. Tuko na ndugu yangu huyu anaitwa Moses Kome Ngutiku, huyu ndo anapeperusha bendera yetu huko Mjambere. Tuko na ndugu yetu huyu hapa Sylvester Kai maarufu Flames, huyu ndo anapeperusha bendera yetu huko Junda. Tuko na ndugu yangu Geto na Neto, anaitwa Michael Barasa, huyu ndo anapeperusha bendera yetu ndani ya Chaani. Nani mwingine ambaye hatujamtambua? Walele nimemwita yeye binafsi, nimwambia anapanga panga. Tuko na Mwenyifaki. Haya, nafikiria hawa ndugu zetu wataita ni kama wanatupangia mahali. Manake Mwenyifaki na Walele ndio hayuko, sio? Lazima iko kitu anapanga. Haya. Na nani mwingine? Bas, hao ndio wale wanagombea katika tikiti ya UDA. Sasa nitampatia dakika moja yule atakayekuwa mbunge wa hapa naye aseme neno kabla sijamwalika gavana wetu John Mruttu.
Asanteni sana. Assalamu alaikum. Taita hoye. Asanteni sana kwa fursa hii. Sitaki kuweza kuongea mengi, lakini najua kwamba mengi yashaweza kusemwa, na hili eneo bunge la Mvita, jamani, tusiweze kulipoteza, kwa sababu Kenya nzima inaangazia hichi kiti cha Mvita, na tukipoteza hichi kiti cha Mvita itakuwa ni pigo kubwa sana katika pwani nzima, tukiweza kujumuisha mpaka wale ndugu zetu ambao wametoka pale Taita. Mimi nimeweza kugombea hichi kiti kwa mara ya pili. Mara ya kwanza nikiwa chama cha Jubilee nikifanya kazi na naibu wa rais, na safari hii ni mara yangu ya pili. Mara ya kwanza nilikuwa pili baada ya Sharif Nasir, ambayo kwamba tunataka kumng'oa safari hii tukiweza kuweka the political Maradona ambaye kwamba ni ndugu yetu Governor Hassan Omar Sarai. Safari hii siasa, jamani, tumepoteza zaidi ya miaka 10. Miaka 10 haya ambayo tumepoteza, tukiangalia priority zetu zimeenda makosa. Priority za ndugu zetu wa pande ile ingine wamekuwa wakiweka ngoma na sarakasi katika hii Mombasa.
Lakini Governor Hassan Omar Sarai anaelewa ideolojia na umuhimu wa masomo na ni namna gani ndugu zetu wanaweza kasongea mbele. Tumeona manifesto ambayo tulikuwa jana na naibu wa rais William Ruto ndani ya Nairobi, tukiangalia kwamba imeweza kuangazia ni changamoto zile ambazo zimeweza kutukumba za kiuchumi na huu uhamishaji wa bandari ambao umeweza kuhamishwa kupelekwa Naivasha, na namna gani tuweza tukasaidia zile biashara ndogo ndogo kuweza kuziinua juu, namna gani sekta ya agriculture inaweza kupata empowerment, na namna gani tunaweza tukajikomboa upande wa blue economy ambao kwamba kuna zaidi ya 4 billion ambao kwamba imeweza kuwekezwa, lakini wavuvi wa hapa Mombasa County hawajaweza kusaidika na pesa kama hiyo. Kuna closed skies upande wa tourism pia kumeweza kuathirika pakubwa sana, kwa sababu ndege za sehemu nyingine zote haziruhusiwi, kwa sababu utendakazi wa Kenya Airways umeweza kudominate monopoly katika hiyo sekta. Kumalizia ni mambo mawili peke yake. La kwanza, ndugu zetu wa Taita, mimi kama Omar Shalo mutapata mwakilishi wenu ambaye tayari sahihi nafanya kazi na Sami Mwandawiro kwa zaidi ya miaka 10, nilikuwa naye kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo mtakuwa na mwakilishi wenu katika ofisi yangu ambao kwamba atahakikisha kwamba interest zenu zote zimeweza kuwa covered. Mko tayari kwa hilo? Kwa hivyo hii Mvita, tafadhalini, naomba support yenu, naomba support ya kila mmoja ambaye yuko chama cha UDA, na naomba mumpigie William Ruto ili tuweze kujikomboa kiuchumi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Shalo. Nimesahau pia kuwajulisha katika nomination zetu tuko na wale watu wanaitwa minorities, na yeye ni minority pia ethnic na kama women. Tumemnominate number 2 katika list yetu ndugu yetu Stella Mdoe, na mkipiga kura tukipata wa MCAs kama 7, Stella pia atakuwa MCA ndani huko. Kwa hivyo Wataita na Wataveta mtakuwa na watu wanne katika County Assembly ya Mombasa, na mimi nitawapa waziri mmoja. Si mumemaliza gazi? Nimekumbushwa governor, na kumbe kuna mtu anaangalia kule Nairobi, alinikumbusha kwamba yuko huyu ndugu yetu huyu ya madevu mingi bila ya akili mingi. Jana alikuwa anajaribu kutukana William Ruto, akasema watu hawatoshi kwake, ati akichanganywa Mudavadi, ati achanganywe na Wetangula, ati achanganywe na Rigathi, ati wote hawatoshi kwake. Wewe umeshindwa na Mombasa ndugu yangu, wewe endelea kumpa Raila pocket money, sahau mambo nani anatosha na nani hatoshi. Sisi twajua hicho kiti umekalia hapo kwa vile Raila alitumia fursa ya imani zetu kukuuzia wewe tikiti, na wewe ukatuibia sisi rasilimali, ukawa unampatia Raila pocket money and protection fee ili akuhifadhi na uwizi wako. Wewe huna uongozi, wewe si kiongozi, na wewe ndio sababu Alikiba hii Mombasa yetu leo iko katika hali iliyoko. Na juzi tulitoa taarifa sisi kama UDA na Kenya Kwanza kwamba poti yetu sasa pale palipokuwa pamebakia pamemalizwa na watu watatu waezi, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na huyu jamaa wa hapa, wakachukua poti yetu wakaipatia Waarabu wa Dubai World. Kabla hapo Hassan Joho alikuwa na ndugu yake Abu Joho, walikuwa wamepatiwa kandarasi ya kupeleka poti Naivasha na wakapatiwa ICD pale ndani ya maeneo ya Embakasi. Leo zile masanduku yote ya kutoka South Sudan yanapelekwa moja kwa moja ili kufaidisha familia yake. Wewe ulisaliti watu wa Mombasa, wewe huna la kuzungumza, wewe si wa kujibiwa, lakini wewe tutakufurusha tarehe 8 mwezi tarehe 9 mwezi wa 8 ili tuweze kuregesha maslahi yetu na rasilimali zetu. Wewe umepatiwa nyadhifa ya kama Minister for Land kwa ajili wewe na Uhuru Kenyatta gora yenu ni moja. Nyinyi mumechukua ardhi zetu, wamekupatia wewe uwalinde. Na hiyo mambo ya kuwa Minister of Land, labda uwe shadow minister ukiwa unatembea humu Mombasa. Minister of Land atatoka kutoka serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo sisi twakujua, watu wa Mombasa twakujua, huwezi kufanya mkutano hapa, huwezi kutisha mtu hapa.
Umebakia kwenda katika majukwaa Migori, umebakia kwenda kwa majukwaa Siaya na kukwambia William Ruto ati sijui hatoshi kwako. Wewe si kitu chochote. Hizo pesa uliompa Raila zitakutoka koo. Sisi tunajua, sisi tuko sawa, Kenya Kwanza iko sawa, na Kenya Kwanza itarudisha maslahi ya watu wa Mombasa ndani ya maeneo yetu ya Mombasa. Kwa hayo mengi.
Na zaidi ya yote viongozi na wananchi ya watu ambao tumezaliwa tumetokea katika kaunti ya Taita Taveta. Wapendwa, hamjambo? Hamjambo tena, naomba salamu wapendwa. Asalamu alaikum. Mimi kwanza nitoe shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Hassan Omar kwa kushirikiana na kupanga huu mkutano ambao bila shaka kila mtu anakubali kwamba ni mkutano ambao umefaulu sana.